ENEWZ inadhaminiwa na Coca-Cola.
Na Serengeti.
Bana, karibu sana kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. It's another time yo, tunakutana tena of course on your favorite entertainment show. That's ENEWZ on EastAfricaTV. It's your boy Sam right here.
It's your girl Suzy K, Suri baby bwana. Leo tumekuandalia mastori mama story kibao kutoka ndani na nje Tanzania, bila kusahau kitu gani ambacho kimehappen kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kabla ya yote hayo, kabla ya kukupa maudambu yote hayo, atukwambie tu kwamba mchongo mzima ni tatu mzuka.
Yes, of course, kama ambavyo unafahamu tunaelekea kumaliza mwezi wa kwanza mwaka 2018.
Na uishe tu Sam.
Umeona bana, so of course umekuwa mwezi mgumu, umekuwa mwezi dume kama ambavyo wanasema, mwezi wenye siku 60. Ba mwisho wa siku, shout out kwa everybody ambao amejaribu bahati yake kwa shilingi 500, 1000 au 2000 na kushinda tatu mzuka. Right? Umefanya hivyo, basi hongera sana kwako wewe. So mshawishi pia mshikaji wako, rafiki yako, ndugu yako pia naye ajaribu bahati yake because you never know.
Bebe yako pia
Umeona bana, zaidi watu kibao wanashinda kila baada ya lisaa limoja, kila baada ya dakika 60 kuna watu ambao wanashinda mamilioni ya pesa na of course wanabadilisha maisha yao. Na nakwambia kwamba unaposhinda wewe, Tanzania inashinda kwa sababu utaweza kulipa kodi, utaweza kulipa bills zako.
utaweza kuwalipia watoto shule.
Umeona bana, unaweza kusaidia ndugu zako na issue zingine kama hizo. Cheza tatu mzuka leo na ushinde. Kama unatumia Vodacom, chagua option ya kulipa kwa M-Pesa. Kama unatumia Airtel au Tigo, chagua option ya kulipa bill na kuweka namba ya kampuni ambayo ni 555111 na kwenda kuchagua zile namba zako tatu za bahati 464 bila kuacha nafasi, unaandika EATV na kwenda moja kwa moja kuanza kucheza tatu mzuka kwa kuweka kiasi cha kwanza cha pesa ambacho unataka kucheza leo.
Well,
Play and win tatu mzuka. Karibu sana kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Tuko power pia muda huu na Coca-Cola, right?
okay, niko na kuangalia tu. Yeah, tuko pale na Coca-Cola. Shout out sana kwako ambaye huwaga kila siku ikifika time ya ENEWZ unakuta uko na Coke yako pembeni. Hatukamatiki wala hatushikiki, especially ukiwa na kile kinywaji chako cha Coca-Cola.
Yes, karibu sana kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Yes, usipitwe na story zote leo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Mr Blue aizungumzia ngoma ya Mbwa Koko na kusema sio diss kwa wasanii wenzake.
Yo.
Kwa mimi nataka niwaambie watu kwamba hakuna tena changamoto, yani changamoto weite kama mbwa koko.
Na Alichoki pia anaikimbia Twanga Pepeta. Hizo story leo nazo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Kwenye KKM leo tunaangalia hii animated video ambayo inamuonyesha Chalia Ara akipambana na Jean-Claude Van Damme, ni miongoni mwa waigizaji maarufu from way back in the day wa filamu za ngumi.
Yes. Yes. Yes, mchezo anamwambia ondoka. Ondoka chali yangu, ondoka.
So basically ni video ambayo mwenyewe ukiangalia utaanza kujiuliza maswali mengi. Kwanza ilitengenezwa vipi? Umshikaji aliweza vipi kuingia kwenye hiyo video?
Yeah. Yani,
Ndio maana anakuambia kwamba alitumia teknolojia ambayo yeye ameweza kuitumia ili tu kuwepo kwenye video moja na Van Damme ya action.
actually shout out sana kwake. Au ametisha yani.
Yeah. Yes, of course man. Hongera kwake. Enjoy the video.
Oza, njoo tupigane basi, njoo tupasuane, si uje? Njoo.
No.
Toka, kimbia, toka. Babu,
Run for your life! I'll cover you!
wacha ujinga wewe.
Oh yes, asante sana kwa kutupa time yako na kutufuatilia ndani ya ENEWZ kupitia EastAfricaTV. Hapo hapo pembeni una enjoy na Coca-Cola yako. Bwana, sasa hivi ni time ya mastori ya town. Na leo tunaanza na mtu mzima Mr Blue Boy. Sasa hivi ametoka na ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Mbwa Koko.
Yes, na ndio fahamu kuanza mwaka 2018, ameanza mwaka 2018 with the Big Bang, ameshirikishwa kwenye ngoma mpya ya Young Tuso.
Yeah, which is good.
At the same time ametoa ngoma yake mwenyewe ambayo ina video inaitwa Mbwa Koko. Tulipoitambulisha hii video, basically panakuwa na comments kutoka kwa mashabiki, na ambavyo unajua sasa hivi Bongo Flava imetawaliwa na timu, si ndio?
Yes. Yeah, lazima.
Kila msanii ana timu ya watu wake.
Yeah.
So unapomtaja msanii fulani kwenye rekodi yako, jua kwamba wale ambao hawapo kwenye hiyo timu ya huyo msanii ambao umemtaja wanaona kama vile hao wametengwa.
Wametengwa.
Yeah.
Bana, Mr. Blue amemtaja Alikiba kupitia rekodi yake of course ya Seduce Me ndani ya huo wimbo wake mpya Mbwa Koko.
Na amekuwa kama amemsifia fulani hivi, unajua eh?
Ndio ile Seduce Me. At the same time kupitia E-News ya EastAfricaTV tuligundua kwamba kuna comments nyingi zinazozungumzia wimbo huu kuwa ni diss kwa wasanii wenzake wa muziki wa rap Tanzania, na leo kwenye E-News Mr.
Yeah.
Blue ananyosha maelezo juu ya hizi issue kubwa.
Hiyo siku zote sanaa ni sanaa. Mi wakati niko mi sijasoma sana, lakini shuleni kuna somo moja nakumbuka tulisoma lilikuwa linaitwa stadi za kazi. Stadi za kazi pale kuna mambo ya sanaa. Wanakuzungumzia sanaa ni nini, utakuta sanaa ni majigambo. Umeona, majigambo ipo kwenye sanaa. Kwa hiyo napokuwa nimejigamba kama vile kuambia ma MC wengine kwamba ni Mbwa Koko, ni sanaa. Kama unavyoona mtu amepanda ulingoni anapigana ngumi na mwenzake, mangumi kabisa, jamaa kavimba, lakini wakishuka wanapeana mikono. Kwa ile ni michezo tu. Yeah.
Wanaotafsiri kama diss ungependa kuambia nini?
Ningependa kuambia wasifikirie vitu tofauti, kwa sababu kwanza mimi sijadisi. Ukizifuatilia line zote hakuna sehemu niliyodisi, ila nimezizungumzia changamoto za upande wangu wa rap, kwamba unajua kila mtu ana changamoto zake. Unapokuwa rapper lazima utakuwa unadili na ma MC. Kwa hiyo unapowasikiliza ma MC naona huyu nini, nagundua Mbwa Koko.
Niko na Kasim kabla ya kuwa mganga, TMK wala wayajui mapanga, Bisaida Karori na hazijui karanga mara.
Unaonekana kama una upande hivi mzee baba.
Upande wa
Bwana we.
upande wa nini yani?
Vipi kuhusu Seduce Me kuitaja kwenye wimbo wako?
Kwa sababu yani nimemtaja Alikiba. Seduce Me nimetaja, Seduce Me inajulikana, Seduce Me Alikiba amezungumzia kwamba ni kijana fulani, inajulikana ile nyimbo, mwanamke acheze naye mbali, yeye ni kipusa sijui nini. Sasa kwenye zile line kuna line zinazungumzia Gucci, jinsi wakina mama wanavyoshindwa kujistiri. Kwa hiyo wanaposhindwa kujistiri, I mean sorry, wanaposhindwa kujistiri, mimi inabidi nigeuke kama Alikiba, sasa inabidi ni seduce kwa sababu hutoniweza kukaa na mimi. Seduce me like Alikiba. Yeah.
Lako la mwisho unapenda kuambia nini na video iko kwenye TV sasa hivi?
Mi napenda kuambia nawapenda sana. E-News kama kawa wanatusupport habari zetu, tulikuwa hamna pa kuziweka, lakini E-News wanatufanya tunafikisha habari zetu, Watanzania watu support, hamna kingine, nawapenda sana. Busy Babylon, Mbwa Koko awang'ati.
Oh, oh, oh.
Madam kiniona Bongo Land, vua chupi Gucci ndo zimefanya mkae uchi. Poa bas Alikiba, seduce me. Alikiba, seduce me. Nasikia kelele zinabweka kila kona, kumbe ni mbwa koko. Nasikia majibwa na mikwara kila kona, kumbe ni mbwa koko.
Tuendelea na E-News ya EastAfricaTV. Kama unakumbuka mwaka jana tulizungumzia issue in deep zaidi juu ya Twanga Pepeta na mwelekeo wake, na tukawa tunasema kwamba baadhi ya wasanii ambao tulikuwa tunazungumza nao walikuwa kama wanamlaumu bosi wao Asha Baraka kwamba anawapeleka polepole, labda anawachelewesha, labda system yake ya uongozi walikuwa hawaikubali.
Yes. Asha Baraka.
Umeona bana? Na issue zingine kama hizo tulizungumza na Ali Choki ambaye yeye pia nakumbuka mwaka jana alisema kwamba kama Asha Baraka ataendelea na Twanga Pepeta yake basi mimi nitaondoka.
Yake.
Umeona bana, ndio hivyo ambavyo amesema.
Yes.
Well, E-News ya EastAfricaTV tulimfuma akiwa pale kwa C9 Kanjenje kwenye studio za C9 Records Kinondoni akifanya midundo yake pale, tukaona kama hii inaweza kawa ndo hatua ya kwanza ya kuondoka Twanga Pepeta.
Yeah. Ya alichoki kutoka Twanga Pepeta. Yes.
Tumezungumza naye kwenye E-News ya EastAfricaTV, anazungumza kuhusu hili.
Kwa kweli si harakati za kumwacha mama, bali ni harakati za kufanya kitu ili mradi na wewe watu wakutambue kwamba upo katika game, kwa sababu swala la msingi kwenye game lazima uwe ufanye vitu tofauti tofauti. Kwa mfano kama hivi niko na nimefanya kitu na Beka, nitafanya kitu na watu wengine, na nilishakwambia nilifanya vitu na watu wengine. Kwa hiyo ina maana kwamba sasa hivi tunachohitaji zaidi ni kuweza watu wakutambue kama bado hupo kwenye game. Umeona? Kwa hiyo mfumo wangu mimi ni si kwamba labda ni nia na madhumuni ndio kumwacha, no. Lakini contract karibu inaisha na Mama Asha alishaniruhusu nifanye kile ambacho mimi naweza nikaifanya, lakini kwa upande wangu mimi Sitaki yani tuachane kwa vile, kwa mfano kama vile hivi na hivi, eba maneno mengi hivi na hivi, hapana. Tunaachana kivizuri kama tulivyokubaliana na tumeongea na tumeongea vizuri tu.
Pengine sasa unaenda kufanya muziki ambao tumemwona Christian Bella anaofanya. Unataka kuliteka soko lake ama?
Christian Bella kama Christian Bella yeye anafanya lile soko lake mwenyewe analolijua. Lakini na mimi nitafanya soko langu mwenyewe ninalolijua. Lakini kama itakuwa namna gani, basi tunaweza tukaenda sambamba. Vile sambamba inavyokwenda, unajua kwa mfano mfumo unavyoenda ndivyo unavyotakiwa na wewe uende. Kwa hiyo mimi nilishaanza kwa sababu kipindi kile achana nao kina Sister P nini nini, kipindi kile watu hata hawajastuka kufanya hizi Bongo Flava labda na watu wengine na muziki wa dance. Lakini hii imetokea na inaendelea kutokea na tunaendeleza hili jahazi ili tuweze wapenzi ambao wapo upande huu na wao waweze kututambua kwamba tupo upande huu.
Umejificha wapi? Umesababisha nizunguke Tanzania nzima, sijakuona. Umefichwa na nani? Oh, nakupenda baby,